Nahubiri mahala fulani, kuna mtu ambaye tulihangaika sana, ameolewa mahali, lakini imepita miaka zaidi ya 10 hana mtoto, binti. Lakini siku moja nikasema hivi, mbona tunaomba hiki kitu, tunaomba miaka yote hiki kitu hakiondoki. Siku moja Roho Mtakatifu akanipa ujasiri, akaniambia muulize, umewahi kutoa mimba? Umewahi kutoa mimba? Akaniambia, kwa nini unaniuliza hivyo mchungaji? Nikamwambia Roho Mtakatifu ananiambia tu nikuulize. Akaniambia kweli mchungaji, nimewahi kutoa. Nikamuuliza umetoa ngapi? Akasema ni nyingi mchungaji, hata sikumbuki. Nikamwambia kumbe sisi tunahangaika hapa tuombe uzae, kumbe kuna madamu ya watu yanapiga kelele. Sio kwamba Mungu tu amependezwa usiwe na mtoto, lakini kuna damu zinapiga kelele. Akaniambia mchungaji, sasa nafanyaje? Nikamwambia tusubiri wakati watu wote hawapo, tunakuja.